Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu mabwana harusi watarajiwa na mabi harusi watarajiwa, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha leo kuendelea na mchakato wetu, ambapo alhamdulillah leo tumefika katika siku ya semina kwa ajili ya jambo letu ambalo insha Allah kwa uwezo wa Allah litakamilika wiki ijayo. Bila kupoteza muda, nimesimama kukukaribisheni katika eneo hili na kukaribisheni kwa dhati muweze kupokea, kusikiliza ujumbe mzito ambao mnapewa, ambao ujumbe huu ni ala katika safari yenu. Ujumbe wa leo ni ala inayotengeneza njia ya safari mnayoenda kuianza. Ujumbe huu ni akiba kibindoni katika safari inayotarajiwa kuanza kwa jina ambalo mnaweza mkachagua ninyi. Mimi ninaita safari ya maisha ya utaratibu, kutoka safari ya maisha ya holela kwenda kwenye safari ya maisha ya utaratibu. Muwe watulivu, makini, mpokee, kwa sababu katika moja ya mambo ambayo hatujafanya vizuri katika ada na shughuli zetu za Kiislamu, harusi za Kiislamu zenye semina ni chache sana. Pengine ninyi mmebahatika kuwa ni harusi zinazotarajiwa kufungwa, lakini zimetanguliwa na mafunzo. Mafunzo haya hubadilisha dhana ya mtu kichwani kutoka maisha hayo ya holela kwenda kwenye maisha ya kufuata utaratibu. Nikikukaribisheni na kuambieni karibuni mjifunze na muyache maisha ya holela, muelekee maisha ya utaratibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aliyetoka amemshuhudia sasa hivi kuzungumza kakaangu Mwalimu Hussein Kiza. Hivyo basi moja kwa moja naomba sasa nimlete kwenu Sheikh Abdurrahman Abu Bakar Mahana, Baba Kiruwasha, aweze kutupa vitu vyake. Niwaombe tu mabwana harusi tarajali na bibi harusi tarajali, tuwe na umakini zaidi wa ule wa mtungauzi kwenye sindano, ili tupate kuyachota yale ambayo shekhe ametuandalia, yaani vile vito vya thamani katika ndoa biidhnillah leo ambavyo vimefichama, leo tutakwenda kuving'amua kama tutakuwa makini kusikiliza. Shekhe, falyatafadhal mashkuran maajuran biidhnillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mabwana harusi watarajiwa na mabibi harusi watarajiwa, barakallahu fikum. Naona mabwana harusi nyuso za nyinyia kabla hawajakuwa maharusi sahihi, kabla hawajapakwa mafuta na kina maana hivi sasa mwapaka wenyewe mafuta, ama karibu si muda mrefu mtapakwa mafuta raha. Na tuingie kwenye mada moja kwa moja. Mada yangu nitazungumzia maisha ya ndoa. Maisha yako ya aina nyingi. Kuna maisha ya kijiweni, kuna maisha ya maskani, kuna maisha ya jeshini, kuna maisha ya mtaani, kuna maisha kadha wa kadha. Lakini sisi tunazungumzia maisha ya ndoa, maisha ya kipekee kabisa. Alhayatu zawjia laysat lahwan wala tasliya wala mujarrad istimta', bal hiya tabi'atu wa mas'uliyatu wa wajibat. Maisha ya ndoa sio maisha ya lele mama. Naomba mnisikilize kwa makini. Ni matamu mno, ni mazuri mno, lakini maisha ya ndoa sio maisha ya lele mama, sio maisha ya kubweteka, sio maisha ya kustarehe tu kwamba ukishaingia kwenye ndoa umeingia kwenye starehe. Hapana. Maisha ya ndoa yana mambo mengi ya kufuatilia. Maisha ya ndoa yana majukumu. Maisha ya ndoa kuna mambo mengi ya wajibu ya kuyafanya. Na ndiyo maana taasisi hii ya Al-Hikma waliliona hili na waliona matatizo yaliyopo katika ndoa, talaka nyingi, magomvi mengi, watu wanauana, wivu wa mapenzi na kadhalika. Wakapanga kwamba hawa watu ambao sisi twataka waingie kwenye ndoa tusiwaache hivi hivi, tuwape kwanza elimu ya ndoa. Al-amalu al-ilmu qabla al-amal, elimu kwanza kabla ya kufanya jambo. Hivi ndivyo ndio asli na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwa kweli hii taasisi ni kuiombea dua sana. Wameangalia, yani mtazamo wao ni wa mbali mno. Kwa hiyo inshallah katika muda wetu huu tuliokuwa nao, nisikizeni kwa makini ili muondoke na mambo mkayafanyie kazi. Maisha ya ndoa, ndugu zangu, man ta'arrada laha duna diraya, mwenye kuingia kwenye maisha ya ndoa bila ya weledi, bila ya elimu au kudra au uwezo ambao pia tunakusudia ni elimu, kana jahila, mtu atakuwa ni mpumbavu. Anaingia kwenye maisha ya ndoa bila kupata elimu ya maisha ya ndoa, ni mpumbavu, anaingia kwenye balaa. Ghafilan an hikmati tashri'i ilahi, huyo mtu atakuwa amesahau, ameghafilika na hikma ya Allah kuweka hii ndoa. Ameweka kwa sababu gani? Kuna hikma gani? Kuna mambo gani? Na mtu yoyote ambaye atayaendea vibaya haya maisha ya ndoa, akamdhulumu mwenzake haki yake katika haki ambazo zimo katika maisha ya ndoa, istahaqa ghadab Allah wa iqaba, mtu huyu atastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu na adhabu yake. Mwenye kuingia kwenye maisha ya ndoa bila ya elimu, akenda akavuruga vuruga humo, anastahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu. Si kitu cha mchezo. Ndugu zangu, maisha ya ndoa sharika. Maisha ya ndoa ni kama vile Maisha ya ndoa ni kama vile taasisi. Rasu maliha alhubbu, rasilimali yake, yani mtaji wake wa maisha ya ndoa ni upendo. Nisikilizeni kwa makini hapa. Maisha ya ndoa ni kama vile taasisi. Taasisi haiwezi kuendeshwa, haiwezi kusonga mbele, haiwezi kuendelea bila kuwa na mtaji. Mtaji ambao ni pesa. Lazima kuwe na mali za kuendesha taasisi. Na maisha ya ndoa nayo ni taasisi ambayo inahitaji mtaji. Mtaji wake ni upendo. Bila upendo maisha ya ndoa hayaendi. Kama kule kwenye taasisi tunazozifahamu, bila ya mapesa, mahela, taasisi haiendi. Falhubbu huwa ra'su mali arrabih, upendo ndio rasilimali yenye kuleta faida, wala hasara, wala haina hasara katika maisha ya ndoa. Kukiwa na upendo, basi mambo yataenda vizuri, wala hakutokuwa na matatizo. Fahuwa asasu rahma wa milaku sakan, upendo ndiyo chanzo cha kuoneana huruma, ndiyo msingi wa kuoneana huruma, na ndiyo kitu ambacho kinamiliki utulivu katika maisha ya ndoa. Wa biduni lhubi lal amna wa bilaksi sahih, na bila upendo katika maisha ya ndoa hakuna amani, hakuna usalama. Maisha ya ndoa hayatakuwa maisha ya ndoa tena, itakuwa ni kama watu katika moto. Taasisi inayoendeshwa kwa mali, mali zikiongezeka na taasisi inazidi kwenda juu, inaongeza majumba, magari, wafanyakazi wanaongezwa. Lakini mali ikipungua, itafikia taasisi mpaka kutapatikana redundancy. Ikipungua zaidi, basi inakwenda mpaka taasisi inakufa, mageti yanafungwa, hakuna kitu. Na maisha ya ndoa nayo, upendo ukiwepo, mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kila mtu atajitolea kumfanyia mwenzake jambo bila ya kumwambia ashalifanya. Upendo ukiwepo katika maisha ya ndoa, maisha ya ndoa yanaendelea kuwa mazuri. Upendo usipokuwepo, maisha ya ndoa yanaharibika. Na haya maisha ya ndoa, inapofungwa tu ndoa, inatakikana kila mmoja aseme maneno yafuatayo: wajibi, wajibi kabla haji, wajibu wangu, wajibu wangu kabla ya kutaka haki zangu. Ukiingia kwenye ndoa, fanya wajibu wako kwanza kabla ya kutaka kupewa haki yako. Ni kama vile unapoingia katika kazi, fanya kazi za watu alafu ndio udai mshahara. Sio umeingia kwenye shughuli za watu huzifanyi, wewe wadai mshahara tu. Hapana. Nafikiri Mheshimiwa Rais ambaye ni tunaita hayati Magufuli alisema maneno yake, asiyefanya kazi, malizeni basi, asiyefanya kazi maneno kuntu kabisa. Usipofanya wajibu wako katika maisha ya ndoa, wategemea nini wewe? Wategemea nini? Jibu mnalo. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa hiyo kesho kutwa, kuna wajibu tutayazungumza yote. Wajibu wa mume ni upi? Wajibu wa mke ni upi? Kwa sababu kuna maneno yasemwa sana, hasa vijana mabwana harusi watarajiwa, kwamba mimi sioi goalkeeper. Maneno ya kipuuzi kabisa, eti atakaoe mtu ambaye ana kazi yake. Si upuuzi wewe, wataka ukamtegemee mke? Ya maashara shabab, man istataa minkum albaa falyatazawaj. Raha, unakuja na mkoba wako watoka nje, wamletea mwana wa kike akupokea, lakini wewe ndio wampokea mwanamke. Upumbavu gani? Pokewa na mamie shegheli ya kupokea mlangoni pale, mzee unatoka kazini, lakini unasema mimi sio goalkeeper. Yeye achasharika na wewe achasharika. Pana kazi hapa, hatusemi usifanye kazi. Yeye achasharika na mwakutana nyote mmechoka. Hata mambo mengine hayawezi kuenda yakafikia kwenye viwango vyake, na ukimlaumu mwenzako utakuwa umuonea.
Wa kumkandakanda mwenzake ni nani? Wa kumfanyia message mwenzake ni nani? Na nyote mmechoka. Napiga huku sasa, Wewe naye watoka striker. Wataka kutafuta na umekuja na mzee naye anataka kufanyiwa message, atakufanya nani atamfanyia? Utaweza kweli wakati umechoka? Mwanadamu anachoka. Sisemi kwamba msifanye kazi, fanyeni kazi lakini muangalie. Na ndugu zangu, maisha ya ndoa haya yanataka muwe na elimu ya maisha ya ndoa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mtu mmoja alitaka kumuozesha mwanawe, mwana akakataa, mwana wa kike. Alipokataa, huyu mtu akaenda akamshtaki huyu mtoto wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale akamwambia Mtume, binti yangu huyu abat anta tazawaj, amekataa kuolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule binti, mtii baba yako, kubali kuolewa. Yule binti akasema hivi, walladhi ba'athaka bilhaq la atazawaj hatta tukhbirani ma haqqu zawji ala zawjati. Mwana wa kike asema, ya Rasulullah, na apa kwa yule ambaye amekupeleka wewe kwa haki, mimi siolewi mpaka unifahamishe haki za mume kwa mkewe. Angalia maneno haya. Alikuwa sahihi wakati wa Mtume. Wewe mwenzangu mimi shosti, wataka kuingia bila ya elimu ya ndoa, hujui haki hata moja. Wewe nawe huku babie shegheli wataka kuingia kwenye ndoa, hujui haki hata moja. Haya mambo yatakwenda kweli? Si mtakwenda kuvurugana? Ndoa zitakwenda kuwachoma watu, zitawaingiza watu motoni kwa ile kuingia tu ovyo ovyo bila ya kupata elimu ya ndoa. Mtu kamwacha mkeo ambaye amekutania tu, atakuja kuwazungumza Sheikh Kishki mambo ya talaka, eti mmekutania tu, sikukuacha. Kashamwambia mmekuacha, mmekutania tu, mambo yanaendelea. Ugomvi kidogo talaka, ugomvi kidogo talaka, mpaka talaka zimeisha, jitu la kufuata. Sasa shekhe, hakuna namna yoyote ya kufanya ili. Ni kwa sababu hawa watu waliingia kwenye ndoa bila kupata elimu ya ndoa, wakajua mambo yanaendaje. Na ndugu zangu, wayambaghi an na'lama anna hadhihi alhayata allati nahyaha tahkumuha qawaninu wa tasiru wifqa sunanin wa taqumu ala asbab. Inatakiwa tuelewe kwamba haya maisha tunayoishi, acha maisha ya ndoa, haya maisha tunayoishi haya yanahukumiwa na kanuni zake. Haya maisha yanaenda sambamba na utaratibu aliyoupanga Allah. Maisha yanasimama kutokana na sababu. Kuna sababu, hayawezi kwenda maisha hivi hivi. Kuna sababu ya kufanya maisha yaende, na ndivyo Allah alivyoweka maisha yote katika huu ulimwengu. Maisha ya ndoa tumesema kwamba yana majukumu, yana wajibati, yana mambo mengi. Tukasema maisha ya ndoa ili yawe mazuri, yatulizane, rasilimali yake ni upendo. Sasa nisichukue maneno mengi sana. Sasa hebu tuje huku kwenye huu upendo. Upendo unakuja hivi hivi? Hauji hivi hivi. Lahu asbab, una sababu. Walbughdhu lahu asbab, na kuchukia nako kuna sababu. Tunachotaka kukizungumza sasa hivi, tunataka maisha ya ndoa yaendelee, tuupate huu mtaji ambao utafanya maisha ya ndoa yaendelee. Kama kule tulikozungumza kwamba maisha nani ya nini taasisi ili yaendelee, taasisi ili iendelee lazima kuwe na rasilimali nini, pesa, mali itaendelea. Sasa maisha ya ndoa ile yaendelee lazima kuwe na rasilimali nini, upendo. Je, upendo unakuja hivi hivi? Hauji hivi hivi. Kuna sababu ambazo zitaleta upendo ili maisha ya ndoa yaendelee. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna kisa kifupi hapa cha mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Safia.
Swafia alikuwa ni Myahudi. Swafia huyu kuna maneno aliyasema. Alisema hivi: hakuna mtu ninayemchukia katika hii ardhi kama Muhammad, mtume wetu Muhammad. Swafia anasema hakuna mtu ninayemchukia katika haya maisha au katika hii ardhi, katika mgongo wa ardhi kama Muhammad. Kwa nini? Kuna sababu, ndo akasema maneno hayo. Muhammad alimuua baba yake Swafia, Myahudi. Muhammad alimuua mume wake Swafia. Muhammad alimuua ndugu yake Swafia. Lazima amchukie. Hakuna mtu atakayekuulia watu kama hawa alafu ukampenda. Kwa hiyo alikuwa ana haki ya kusema hivi. Kwa hiyo tumepata sababu ya huyu kumchukia mtume ni kwamba alimuulia ndugu zake. Lakini hapo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akamuoa Swafia. Lakini alileta mambo ya kumwambia Swafia, kwa nini nilimuua baba yako? Kwa nini nilimuua mume wako? Kwa nini nilimuua nani ndugu yako? Alileta visababu, mtume akawa anajipendekeza na mambo mazuri mpaka Sofia akabadilika, akaja akasema hivi sasa hakuna mtu ninayempenda katika huu mgongo wa ardhi kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitumia sababu Muhammad za kupendwa. Si huyo tu, yuko sahaba mwingine jina lake alikuwa akiitwa nani yule, na kitu kama Thumama bin Uthal, pia yalimtokea mambo kama hayo. Sasa mimi ninachotaka, mtakapoingia kwenye ndoa, ili maisha yenu yawe mazuri katika ndoa, mtafute sababu za kuleta upendo. Huu upendo ndio rasilimali ya maisha yenu ya ndoa. Mtafute vitu ambavyo vitaleta upendo, na hapa nitavitaja baadhi ya vitu ambavyo vitawasaidia, vingine viandikeni, vingine mtavitafuta wenyewe. Kitu cha kwanza ambacho mtu akikifanya kinaleta upendo katika maisha ya ndoa, mwenzake atampenda na maisha ya ndoa yataendelea, yatakuwa ni mazuri. Ni nini? Risalatun atifia algharamia min fatratin li ukhra, ni kumwandikia mwenzako jumbe zile ambazo tunazipata kwenye simu au kwenye vikaratasi, jumbe za kimapenzi zilizokuwa nzuri wakati baada ya wakati. Si mmenielewa hapa? Watu wanaandikiana jumbe kwenye simu, wanaandikiana, mtu anamwandikia mtu wala si mkewe wala ni mtu tu, na akafurahi. Sasa mkeo, viujumbe vifupi vifupi hivi unaweza ukamwandikia mkeo, ukamwandikia mumeo maneno mazuri yani, au vijikadi hivi ukamwandikia maneno mazuri. Tunachotaka tupate upendo ili ndoa iendelee. Ndoa inadumu kwa upendo. Vitu vinavyoleta upendo miongoni mwavyo ni kwa mfano kuandika kwenye vikawa, kwenye vihangaisho, na kadhalika. Kwa mfano tukija kwenye makawa, kwa nyinyi kina mama kumwandikia mumeo, lakini makawa yenyewe hakuna siku hizi shemashi, watu wana mahotpot. Makawa, tafuteni makawa, old is gold. Maana yake nini mashi? Old is gold. Hebu njoo tafsiri mara moja. Njoo.
Ya kale ni dhahabu.
Ya kale ni dhahabu. Mna mambo ya kileo kimagharibi, ndio maana ndoa zafa. Kawa lile umemwandikia mumeo, amekuja nyumbani, labda achelewa chelewa kuja nyumbani, wataka ule naye, unaandika pale, rudi mapema mpenzi, kula peke yangu siwezi. Utagombana na mumeo ukimwandikia hivyo? Lakini ukimwambia sasa wewe kila siku achelewa tu, wachelewa tu, utamweza wewe. Lakini wewe pale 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 kwenye kawa pale, ushapika ubwabwa mseto nini, anataka kula pale, anakuta ujumbe pale, rudi mapema mpenzi, kula peke yangu siwezi, na wewe mwenyewe uko pale umekaa. Hii itamkera au ataipenda hii? Jamani, nauliza, itamkera?
Mpaka kwenye kitanda, kwenye mashuka mnaandika maneno mazuri. Jasmine au Yasmini chanua mpenzi utaniua. Waonaje? Dume laja lakuta kitandani pameandikwa kwenye bedsheet pale, anaanga kimetandikwa vizuri, Yasmini zimemwagwa pale na nini, alafu pameandikwa Yasmini chanua mpenzi utaniua. Jamani, litajiangusha kitandani sasa, yes, nipata mke. Lakini wewe huna lolote, kitanda bedsheet hamna kitu, ovyo ovyo tu. Hivi ni vitu mtu aweza ukavidharau, watu waona kwamba mapenzi yanaletwa sina pesa nyingi, na hakuna kitu. Kuna vitu vinaitwa athawabit na vitu vinaitwa almutaghayyirat. Hivi athawabit, hivi ni vitu siku zote vipo, havina ku expire mpaka dunia itakwisha. Vitu kama hivi vinatengeneza mambo katika moyo wa mtu. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Unamwandikia mashairi kidogo, hata kama hujui tafuta, naandika: mke wangu nakupenda, nasema unisikie, moyoni kama kidonda mimi kukupenda wewe. Unamalizia huko wewe mwenyewe. Vijana wanasema nini? Mistari. Wallahi watu wanashindwa na wanamuziki wanapiga mistari, ukimsikiliza wewe mwenyewe ukikaa kwenye gari, unasikiliza muziki lakini kwenye gari ngoma imewekwa pale, unamsikia sio aitwa sio Mbosso sio Diamond, sio, wanapiga maneno mpaka sema huyu maneno yake mpiga mke wangu zakanyang'anya mke huyu. Mnayasikia, msifanye mawali nyote mwazijue hizo nyimbo, mwazisikia bwana. Sasa yale mnatakiwa muyaseme nyinyi kwa wake zenu, na hasa mume ndio wanatakiwa wawe na mistari. Kama mlivyochukua mlivyopiga mistari mpaka leo wanataka muwaoe hao. Mlikwenda kwa mistari, na ndio maana watoto wako tayari waona ndoa pia yachelewa. Ungekwenda na maneno ya ovyo ovyo, angekuwepo hapa, angekubali. Sasa haya yakaendelee huko kwenye maisha ya ndoa, haya yakaendelee maradufu. Na maneno kama I love you, I need you, I miss you, I like you, alafu naangusha na mzinga pale hamwa. Kwa nini mtu asikupende? Kuna kijana mmoja kwenye mitandao humu, sio anaitwa nani, namuonaona ana mashairi sana, yaani yale maneno yeye mwenyewe yanakuathiri. Yuko kijana mmoja kwenye mitandao, sio mtu wa mpira, lakini yule kijana mwananchi yule anaitwa nani, si mwalimu, si anaitwa nani yule, anapiga mistari si ya kawaida. Amjui jamani? Wanamjua jamaa, wanacheka. Anaitwa si mwalimu, si mwalimu Yanga, si Ali Yanga, si nani yule mwalimu, anapiga mistari kweli kweli, mtu anamsikia jitoto la kike limekaa la cheka cheka huyo. Hawa wataka maneno mazuri, tataatharna wa yataatharna bilkalimati alhilwa. Mwanamke anaathirika kwa maneno mazuri, sio pesa zako wala sio nani. Mnajua kwamba kuna watu sasa hivi wake zao wanaliwazwa na watu wa nje. Mtu anaye mke wake nyumbani kwa maneno mabovu, hana mistari, anakaa ovyo ovyo, akishatoka anampiga mshikaji nje. Wao mwanangu niambie, anapigwa mistari na jamaa huko. Sasa kwa mwanamke ambaye hana dini ya kweli kweli, anaenda kumalizwa kabisa. Wale wengine ambao wanaogopa ogopa Mungu, basi ataishia na hayo maneno. Kuna mwanamke mmoja mpaka aliniambia wanaosababisha pia wanawake mpaka waende wakasagane ni nyinyi wanaume. Aliniambia live, akataja sababu. Miongoni mwa hizo sababu ni hivyo, atakuja kukutana na mtoto wa kike mwenzake, atampiga maneno mazuri na nini, mara kukumbatiwa nini, mara kumekucha. Wewe huna maneno mazuri. Mabwana harusi watarajiwa, ili ndoa zenu zitulie, kuweni na maneno mazuri, kuweni na mistari. Haya yanaleta mahaba, maneno mazuri yanaleta mahaba. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni, nyoyo zinatekwa na maneno mazuri. Wakulu linnasi husna. Nadhani mmenipata. Naam. Alafu vile vile katika vitu vinavyoleta upendo ili rasilimali ya maisha ya ndoa yaendelee, alhadaya almutanawia, zawadi mbalimbali, zawadi. Zawadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tahadu tahabu, Peaneni zawadi, mtapendana. Haya maneno yamesemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana niko nyumbani napigiwa simu, bwana, kuna watu wa kutafuta wanatoka Zanzibar. Kwa mmelala, saumu ilinibana kidogo. Nani kina nani? Wao njoo bwana, mimi si hatuwajui. Nafika nakuta vijana wawili wametumwa na baba yao. Wametumwa waniletee nini? Wameniletea maji ya Zamzam. Huyu baba yao kumbe alienda Maka, mimi sijui, ndio kaja sema mpelekeni. Kawatuma kutoka mjini waje Vikindu kule, mpelekeni baba Kiruwasha maji ya Zamzam. Sheikh, nilichanganyikiwa kwa raha, ni zawadi ile. Wallahi nilisema maneno mpaka wale watoto, yani mtu kanifikiria, kaniletea zawadi, kawaacha wangapi? Yani zawadi imepanda ndege, shehe, imetoka Maka mpaka huku Vikindu. Zawadi inaathiri, wala sio mpaka liwe pick up nzima uletee, kitu kidogo tu. Mtu akuleta kalamu tu, kalamu tu kutoka London akaja nayo hapo, jamaa kaniletea kalamu bwana kutoka London. Zawadi ni kitu muhimu babie sherehe. Na haya maneno anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hayo mengine mnadanganyana tu. Anachokisema Mtume anajua kwamba hiki kweli hiki kinaleta upendo. Ukitaka upendwe na mkeo, ukitaka upendwe na mumeo, zawadi. Hata wewe mwanamke una zawadi hapo nyumbani ya kumfanyia mumeo. Ndio maana tukasema mwanamke mapishi babu. Mke lazima uwe unajua kupika mambo mengi mengi. Mchuzi wa nazi, mchuzi wa kukata, mchuzi wa chukuchuku, mara hakuna mchuzi kuna kachumbari, namna hii. Lakini kila siku chuzi la mafuta, chuzi la mafuta, chuzi, mtawaua hawa. Lazima mwana uwe hodari ili usifiwe, kitoto hodari kwa mapishi, namna hii mzee anakusifu. Hii inajenga upendo. Si mnanipata vizuri? Naam. Zawadi ni kitu mujarraba litaalifi alqulubi wa ziyadati almahabba, ni kitu mujarrab kabisa kwa kuziunganisha nyoyo na kuzidisha mapenzi, na sio mpaka iwe kubwa. Wallahi haya tunayosema kajaribuni. Wewe ukishaoa kwa na tabia kila siku ukirudi nyumbani una lile jipipi lile la mjiti, laitwaje lile? Lile jipipi la mjiti lile. Kila siku wewe mletee mtoto. Wewe kila siku alafu piga kama mwezi hivi. Alafu mwezi na siku ngapi umekuja nalo lakini umeificha, unajifanya kama hamnazo, utaona atakavyohangaika. Mazoea yana tabu. Zawadi bwana, msiache. Haya kasema Mtume, hata karanga wewe mwenyewe utaangalia. Na jengine atahia, maamkizi. Kina mashi hao yote zakatoka hapa, katoka asubuhi kwa nyumbani. Akirudi nyumbani hata salamu hana. Jambo la kwanza aulizia ugali tayari. Ile suruali yangu ya blue niliiacha, mlikuwa mna ila uliziona. Sasa mtu atakupenda wewe, wathamini suruali zako na msumu shekhe nanikiza kweli? Lakini salamu inajenga upendo. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume anatuambia ili tupendane basi tupeane salamu. Mtu kama anapita, mmekaa maskani, kila siku akipita kazi yake anashusha kioo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hali zenu kumekucha jamani, tunaenda kuganga njaa. Akirudi tena kafunga break, assalamu alaikum, habari za kutwa, ah jamani, kumekucha tena turudi majumbani. Kila siku ni wallahi thumma wallahi watallahi, kuna siku mtamsengenya kwa kheri, sasa huyu jamaa kiboko, huyu jamaa kiboko. Sisi pale Vikindu kuna dada mmoja ni Mkristo, ni mwalimu wa shule. Huyo dada hana ushungi wala nini, hapiti bila kusalimia mashekhe wamekaa pale, vijana wamekaa pale, jamani, hali zenu, habari ya saizi, anapita. Juzi kama wiki mbili nakuta watu wanamsema yule dada, bwana, huyu dada ni kiboko. Na mimi nami nikaingiza, na mimi pia nasema labda ni huyo huyo, na mimi kiboko. Kwa nini? Kwa salamu. Lakini wapo Waislamu wenzetu wapita pale na mashungi yao, kimya kimya, hata mtu salamu akianguka pale hapo atataka nini?
Kwa hiyo salamu ina athari kubwa hata kwako nyumbani. Kama kuna watoto wako, kuna ambaye akitoka kwenda shuleni lazima aje kwanza, mama au baba, salamu alaikum, shikamoo, si mimi natoka. Na lile ambalo likitoka latoka tu. Akirudi haulizi chakula kwanza, anakusalimia kwanza, alafu ndo aulizia. Mwingine akija yeye aulizia chakula, utampenda nani? Afshu salama. Kwa hiyo mkeo, kwani ukiamka pale ushaamka, mmelala umeamka, au yeye bado amelala, ukamwamsha kwambia mami, asalamu alaikum, hali yako, umeamkaje na nini? Ni haramu? Na wauliza ni haramu, Sheikh Kiza? Ni haramu? Twayafanya haya? Na mimi mwenyewe nimesema pia nimeghafilika, ndio nakumbuka hivi nikiongea. Msalimie yule, ataona da, subhanallah. Alafu ni maneno yamesemwa na Mtume, lazima atafanya kazi. Ukitoka ukirudi kazini, jambo la kwanza, salamu alaikum mami. So, umwamkie maamkizi yale moto moto. Kuna bwana mmoja alimwamkia mkewe. Sikiliza, ilikuwa ni asubuhi, ni jioni. Akampa salamu, alikuwa ni Mwarabu, akamwambia hivi, sabahtuhu idda almasai faqala li madha sabah, wa dhanna dhaka muzahan faajabtuhu ishraqu wajhika gharrani hatta tawahamtu almasaa sabahan. Jioni, lakini alimwambia habari za asubuhi, habari za asubuhi mke wangu. Akaambia wewe vipi asubuhi? Saizi ni jioni. Sasa ndio mke wangu, jinsi uso wako unavyong'ara, unavyotoa nuru, ukaona ni asubuhi. Ndio maana akasema habari za asubuhi. Yote hayo maneno ya kumfurahisha mtoto. Wataka maneno mazuri, sio chipsi nyingi hizo nani. Maneno mazuri hawa wanataka. Hawa watu wameumbwa ni soft. Wameumbwa hawa ni soft. Mambo yao ni soft soft. Ndio maana mkawapa majina chungu mofu. Toto namba 8, toto turbo, mtoto twiga, mtoto kimobite, mtoto hiho. Wana majina mengi kutokana na ule usofti wao. Kwa hiyo tuende nao kiusofti softi mashi, sio kimabavu mabavu, tutawakosa, tutasema wana tabia mbaya. Sisi ndio wenye tabia mbaya. Ena. Jambo jingine katika vitu ambavyo vinaleta upendo, na hapa ndio mada hasa, mkaishi vizuri, myafanye haya. Mengine utajua wewe mwenyewe. Weka wakati maalum kila siku, ukiwa na muda unakaa pamoja na mkeo, unamsikiliza anasema nini, kuna kitu gani ambacho kiko katika moyo wake anataka kukwambia. Lakini maal asafi shadid, leo watu hawana muda. Mtu anaweza akawa ana muda, lakini akija nyumbani tu yuko na simu, kazi yake ni kuchati tu, papa papa. Wewe bwana, huu ni wakati wa mkeo sasa hapa nyumbani. Sasa weka wakati maalum umsikilize anasema nini, ana jambo gani, na wewe naye kama kuna mistari utampa. Wako watu walikaa zamani kule, tunasema watu wamekaa nyumba za zamani, nyumba za leo zimejengwa kichoyochoyo, hakuna sehemu ya kukaa kule, mkawa mnaona ile mbalamwezi. Shemashi tunaita kujisa usiku, kujisa ile. Mnakaa pale mmetandika mswala, kimwezi chapita, mara kimeingia kwenye mawingu, mara kimetoka, mnapeana maneno pale. Au mtu na mkeo walikaa, basi yule mwana kike ikawa maneno yanamtoka, anamwambia mumewe, atamanna an akuna khataman talbasuhu fi usbu'ik, natamani mume wangu mingekuwa pete ukawa wanivaa kwenye kidole chako. Allahu akbar. Angeyapata wapi maneno mazuri kama haya kama angekuwa hatulia kija kazi yake ni kuchati na nini? Mume naye akapata nafasi na wa ana atamanna an akuna khataman, an akuna wanasema silsilatan talbasuha fi sadrik, na mimi natamani ingekuwa mkufu kanivaa kwenye kifua chako. Watu wamepata muda, kila mmoja atoa alokuwa nayo moyoni. Wewe huna muda, kazi yako ni kuchati. Kuna watu wanakushughulisha, umemwoa mtoto wa watu umemweka hapa, kuna watu wengine nje wakushughulisha, huna hata nafasi ya kuongea na mkeo. Wewe vipi? Nyinyi lazima mnawapige sana. Kwa sababu gani? Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan. Wanaume wakiwa wanaume kweli, wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Leo matatizo yote talaka talaka nini, matatizo ni nyinyi wanaume, kwa sababu wanaume si wanaume kweli, ndio maana nao wanakuwa ovyo. Lakini wanaume wakiwa wanaume kweli, na sisi na wanawake nao wangekuwa wanawake kweli. Nasema haya kwa kinywa kipana, Hawa kina dada kwamba mtu ametafuta mashariki na magharibi, katembea kote Temeke, kaenda sijui wapi huko nini, lakini akaona anachukua mtoto hapa sijui paitwaje, huyu ndo amenifaa. Yaani waona huyu ndo amekamilika kila kitu, alafu anakuja kwako nyumbani anaharibika. Alimharibu nani? Nataka nyinyi wanaume mjibu. Alimharibu nani? Semeni nani? Kwa hiyo wakiharibika hawa mtawaharibu nyinyi. Hii angekuwa ameharibika kwao wala usingemchukua Shekiza. Ungemwona kule kwao hana adabu, mshenzi, hana, ungemchukua. Lakini umemwona yuko fit, ukamchukua Sheikh wangu ukamleta nyumbani ukamweka, kifaa kimekaa hapa. Alafu anaharibika hapa kwako, alimharibu nani? Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan. Wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa kukueni wanaume kweli, mistari na nini, au sivyo? Naam. Jambo jingine tunakwenda haraka haraka. Jambo jingine, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na kazi alizokuwa nazo, yeye kila ulivyokuwa bizo na unaweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa ni kiongozi wa ulimwengu mzima, si watu tu, na majini na viumbe vyote, lakini alikuwa anapata muda akakaa na wakezi na akawasikiliza. Siku moja Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumza mazungumzo ya wanawake waliokaa, kila mmoja walikubaliana kwamba kila mmoja amzungumzie mumewe alivyo. Hawa wakaa wakatusema hawa, kila mmoja amzungumzie mumewe. Wanawake 11, mazungumzo marefu kweli Mtume, lakini ametulia. Naam, naam, wewe huna hata muda. Akianza kuzungumza, basi na nani bwana anaenda kuangalia mpira, si sisi ni watu wabaya sana sisi wanaume. Mtoto wa watu anataka akusikilize, umemtoa kwao, aongee na nani sasa? Msende kufanya tabia hizo. Hawa watu waliowaekea hii semina, wallahi waombeeni dua sana. Wenzenu wengi wameoa hawakupata fursa hizi jamani. Haya mnaoyapata mkayafanyie kazi, la ahamiyata, yani hakuna umuhimu wa kwamba unajua mambo mengi. Almuhimu an ta'mala bima ta'rif, ni kuyafanyia kazi yale unayoyajua. Yafanyieni kazi haya. Mna bahati, mna bahati kubwa sana. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsikiliza Aisha anavyomwambia mambo yale wanawake. Nataja watatu tu. Nitaanza na huyu wa pili. Huyu wa pili alikuwa anamwambia Mtume, kuna mwanamke mmoja asema hivi. Asemaje? Asema zauji la abathu khabarahu inni akhafu alla adharahu in adhkuruhu adhkur ujarahu wa bujarahu. Kiarabu hicho cha ndani, cha ndani kabisa. Maana yake anazungumza kwamba mume wake ana aibu nyingi mno ndani na nje, yani hana kheri, ni mtu mbaya. Mwingine naye anasema zauji al-ashannag ay at-tawil al-mufrid fi at-tul in antiq utallaq wa in askut uallaq. Asema mume wangu ni mrefu kupitiliza bwana, bonge hilo limepanda huko, Yani kimuhtasari anakusudia kwamba mume wake ana tabia mbaya kweli kweli, na urefu wake ni urefu usiokuwa na faida yoyote. Mtume anasikiliza, naambia nyinyi kila masawe mkae mkasikiliza wakisema, sio mkobize tu, mkobize mtoto watu azungumze nani, si ndio anapotafuta namba ukakapigiwa simu akazungumza na mtu mwingine, niambie wangu wewe mwenyewe uko huko Masawe uendesha gari huko, mwana atoa sauti. Maana akizungumza na mtu atakamridhisha ile sauti aliyoambiwa siitoe, asiilegeze, atailegeza kweli, ili kila siku apate maneno mazuri. Tuwe makini, take care. Mwana ukishampata kuwa makini. Mtume anasema hiya laka, ni wako huyo, cha muhimu ukae naye vizuri tu, alipomwozesha Ali bin Abi Talib. Naam. Mwanamke wa nne asema zauji kalaili tihama la har wala qar wala makhafa wala saama. Huyo alikuwa anamsifia mumewe, yaani mume wake ana tabia nzuri kweli kweli. Cha msingi nilikuwa ninachokusudia hapa ni kwamba ukae umsikilize mkeo. Kwani nini bwana? Chakula sikipo, nguo za kulia. Wanawake hawataki hivyo babu, hawa hawataki hivyo. Kwani kwao walikuwa hali tena, alikuwa ana chakula kizuri kuliko kwako, tena alikuwa bembelezwa na babake. Wanataka maneno mazuri. Haya, tunaendelea. Jambo jingine Linaloongeza upendo ambao ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Athanau daimu ala zaujatik, kumsifia siku zote mkeo. Atakusifiwa babu. Akivaa nguo nzuri uliomnunulia imempendeza, msifie. Ah, leo sitoki mke wangu, kama queen, kama malaika, kama nini, unamsifia anajisikia raha. Ndio unamwona mwana apita pita abadilisha miendo yote, mara kabwaga mkono hivi, mara Lakini wewe umsifii, wewe umemtolea macho tu, anaenda kusifiwa na watu wengine, na atapita kila siku ili asifiwe. Ambaye shemeji, mwanangu leo uenda wapi leo? Anaenda sokoni. Aha, leo shemeji bomba kweli kweli. Wewe mwenyewe umsifii mkeo, atasifiwa na watu wengine. Kwa hiyo kumsifia mkeo sio nguo tu, mambo mengi alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kama ni namba 8 umsifie. Wale watoto namba 8 nilikuwa na watafuta ndio wewe. Wale yule mtoto turbo ninayemtafuta ndio mtoto uko vizuri, umeumbika, msifie mkeo. Kwani kuna ubaya? Kuna ubaya? Naam, msifie mkeo kama apika vizuri. Mtori kaupika vizuri Masawe, msifie. Maana mtori una viwango. Au sio Masawe? Una viwango mtori. Wallahi vile una viwango. Kuna mtori mwingine unaweza kusema ah, bwana hela yako ya mtori basi. Lakini una mtori kila ukiupiga niongeze. Niongeze namna hii. Asa kichaka. Na nyinyi nanyi mapishi muyapike vizuri ili mpate kusifiwa. Mtu mpaka siku hizi mapishi yamekuwa ovyo ovyo, watu hawarambi vibakuli. Mchezo wenyewe ovyo, mafuta mengi, lakini pika chuzi mpaka mtu aramba kibakuli kile, aramba namna hii. Naam. Kwa hiyo msifie mkeo kwa mazuri anayofanya kwenye kupika. Ndio yale maneno aliyosema yule msanii yule kwamba kamsifia yule sijui mkeo sijui nini kwa maneno, kwa mambo mazuri mpaka mtu kitoto hodari kwa mapenzi. Wewe msifie mkeo, kitoto hodari kwa kupika, kitoto hodari kwa msifie. Umeona anavyoona? Wewe umekaa tu bwana unataka kumsifia. Haya ni mambo yanaongeza mapenzi, shekhe wangu. Unanielewa baba? Shekhe pale mwenye miwani unanielewa? Haya bwana. Alafu mambo ambayo anapenda pia mwanamke yanaongeza upendo, ataghadhi an zallatiha wa taksiriha fi haqqik ash-shakhsi. Fumbia macho baadhi ya mambo ambayo anakosea kosea. Sio kila kitu. Mbona umefanya hivi? Mbona ehe, jamani. Fumbia macho, ila jambo linalohusiana na Allah usilifumbie macho. Mwambie hapana, huja swali bwana. Hakuna swali hapo lazima. Lakini mambo yako tu labda amechelewa kufua si nini. Haya, hamna neno basi unasamehe yani. Anapenda mwanamke namna hiyo. Sio ukali tu, ukali. Jengine, ashir ala zawjatika bi annaka tagharu alaiha bijunun. Allahu akbar. Muonyeshe mkeo kwamba wewe una wivu naye kweli kweli, kama vile mwenda wazimu, una wivu naye. Maana mtu anayempenda mtu amuonea wivu, sio Masai? Hey, wewe ukimuona mtu Sheikh Kishki, utasamee bwana, tunapata magari, tunaona mambo mengi kwenye magari. Kuna bwana mmoja wanamuita Mkojani, eh? Niliona kwa safiri nikaona yule Mkojani mkewe hana wivu naye. Lakini mwenzake mkewe ana wivu kweli kweli. Sasa wakikutana wanaambizana, mke wangu bwana ana wivu kweli kweli. Sasa Mkojani anambia, wewe shukuru, anakupenda huyo. Mimi wangu saa nyingine hata nikienda na msichana amesimama naye, basi ukimaliza na kusubiri nyumbani utakuja. Yaani naona tabu. Kwa hiyo usimwache tu mkeo, huna wivu naye, na adayuthu la yadkhulul janna. Huna wivu wewe, mwacha tu mkeo uko barabarani piga viteko na watu tu sijui nini, wewe katafuta mistake na tafuta na wewe vipi wewe? Hawa wataka kutunzwa hawa. Alafu Allah alishawajua. Sisi tushasafiri nao kutoka Dar es Salaam transit kwenda Saudia, tukashuka nao pale nani Ethiopia. Tuliona kina mama walivyo. Sheikh, kina mama ni madhaifu. Wanataka kutunzwa hawa. Wewe mwachia tu. Shemeji akija yaingia ndani, sijui amekaa naye. Sijui ni he. Sisi ndio tunawatafutia matatizo hao. Kwa hiyo muonee wivu, lakini sio wivu wa kupitiliza mpaka kuja kumpiga shoka. Maana kuna wivu wa kipumbavu. Yaani wivu mpaka mtu, mpaka yule mwanamke ana balaa gani hili? Wivu ule wa wastani.
Maana mwanamke akiona aonewa wivu pia naye aona raha. Hata wewe mume ukiona mkeo akuonea wivu, mimi ninavyotaka mimi mke wangu anaone wivu mpaka atoke machozi, sasa naona raha kweli, maana anaonea wivu mimi. Lakini sio la kupitiliza kuja kupigana na nini, hapana. Jambo jingine, al-itidharu ila zawjatika, unapokosea kumkosea mkeo muombe msamaha. Wanaume hawapendi kuomba msamaha, wanajifanya wao hawakosei. Kullu bani adam, wallahi ukitaka kuishi vizuri muombe msamaha. Wakosea na wewe, mwambie mwanangu, mpe maneno mazuri, hani sijui nani, mtu mzima, nimechemka leo, nimekosea, nisamehe mke wangu. Mwangalie mtoto wa kike atakavyofurahi. Wewe ukimwambia nisamehe pia ataona kama yeye ndo amekosea pale. Lakini kuna watu watakaa samehe yeye tu. Sheikh, mimi nawataja taja wasanii, kuna maneno undhur ma qal wala tanzur ila man qal. Angalia kasema nini, usiangalie kasema nani. Huyu huyu mmemtaja hapa Diamond. Nimeangalia kwenye kuna clip moja alikuwa anatoa nasaha kwenye harusi ya rafiki yake anaitwa Fumbwe. Anaitwa Fumbwe. Katika nasaha zake alimwambia yule, mimi sijaoa, lakini na nasaha zangu waliooa watakupa nasaha nyingi zaidi. Lakini nasema hivi, kila siku usiwe wewe tu ndiye unayeshinda, siku nyingine kubali kushindwa. Hata kama umeshinda, lakini kubali kushindwa. Na haya ndio maisha ya ndoa yanayotakiwa. Sio kila siku ni wewe tu kushinda. Hapana. Hapa kuna kitu atanazo tutakizungumza tumalizie. Kwa hiyo omba msamaha kwa mkeo ukikosea. Sawa eh? Usiwe na kiburi unapomwomba msamaha mkeo, ili jambo linamfurahisha sana, wala sio kama ni udhalili. Ni kama wewe ukiomba msamaha, mtu amekukosea akakomba msamaha, unajisikiaje? Unajisikiaje shekhe? Na mwanamke ni hivyo hivyo, ukimwomba msamaha anajisikia na anaona ile nafasi yake kwako, kweli mimi huyu jamaa ananipenda. Naam. Jengine, mudaabatuha wa mulaabatuha fakullu dhalika ibadatu wa qurba. Cheza cheza na mkeo, taniana naye na nini. Sio ukiingia pale nyumbani kama kumeingia simba, watu hawana raha, mpaka mke anapenda kwamba ubaki huko huko nje tu, maana ukija pale nyumba nzima haina raha. Ondoka, mke awe ana wasiwasi, atarudi saa ngapi mume wangu apate raha, sio ataondoka saa ngapi hapa nipate raha. Mume wa hivyo huyo si mume, ni balaa. Naam, lakini najua nyinyi kwa semina hii mliowekewa hamtokuwa hivyo. Jambo jingine, tutumie lugha za vitendo, lugha za macho, tutumie naborati sauti. Kuna lugha sio lugha za sauti, lugha za nani, za macho. Macho pia yana lugha, ukiyaweka hivi wakusudia hivi, ukiyaweka, jamani, hiyo lugha haipo eh? Mtu aweza kumwambia mume labda kama kitu kama hataki, mke labda hataki, akafanya hivi tu hivi. Hii akikwambia sitaki na hii hivi, tamu ni ipi? Semeni bana, tamu ni ipi? Mkafanye. Mmesikia hii? Mimi naipenda kweli. Wengine apiga na mguu kabisa, sitaki. Sawa. Muona raha na nyinyi mkawafanyia mambo mazuri hayo. Naam. Kwa hiyo lugha za macho, lugha za maneno na sauti na barati, na hii hasa kwa hawa Sheikh Kishki ndio wale aliowaambia Allah wala takhdhana wala yakhdhana wala takhdhana bilqawl fayatma alladhi fi qalbihi, sauti zao wasizitoe kwa sasa, mzitoe kwa waume zenu, mzilegeze yani. Alafu kuna naborati ni ile sauti mara imepanda mara imeshuka, hapa inakwenda. Siigizi, naogopa mimi mwanaume, kwa wanaume wenzangu siwezi kuigiza igiza, alafu kuna mwanangu hapa. Kwa hiyo daburati ni kina mama, ile sauti, kuna ile staki, sio utaisemaje, nataka utaisemaje, njoo huko, maana nyinyi mna sauti kama tatu na kadhalika. Kuna sauti ya mlalo, kuna sauti ya huna, kuna sauti ya kibanzi. Nyote Mungu amewajalia, mzitumie kwa waume zenu, hawatotoka ndani hawa. Lakini wewe ongea na shosti, umelegeza sauti kuliko mumeo, kama ongea na mume mwenzake, binti Muhammad, shadha. Mambo ya ndoa bwana, kama mambo ya kitotototo hivi.
Wala sio mambo ya ubaunsa ubaunsa, hamwezi kufika. Yaani ni mambo yale ya raha raha, maana ndio ni raha raha tu. Naam. Tunamalizia malizia jengine katika ndoa linaloongeza upendo, ashukuru daim, kushukuru. Kama ni wewe mume, mke amekupikia chakula kizuri, umekula umeshiba, basi mwambie asante sana mke wangu, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akupe nguvu, nipikie kizuri zaidi ya hiki. Aya maneno Allah anasemaje? La in shakartum la azidannakum. Ni nani Sheikh Kishki anayekasirika akishukuriwa? Wewe umefanya jambo zuri, mtu akaja akako, na ndio ubinadamu. Usiposhukuru mtu atasema jamaa hana shukurani, wewe wema wote nilomfanyia hana shukurani. Allah mwenyewe anataka shukurani bwana. Imalu ala Dauda shukura kule, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Naam, kushukuru mume mshukuru mke, mke amshukuru mume. Akifanya jambo zuri unamshukuru. Jambo jingine, angalia mazuri ya mwenzako, usiangalie mabaya. Kuna watu kazi yao kuangalia mabaya ya wenzao tu. Mtu ukiwa unaangalia mazuri yake tu, bali mabaya yake unafumbia macho, anafurahi sana. Innal hasanati yudhhibna sayiat. Naam. Tukiwa tunaenda ukingoni, kuna habari nyingine hapa, almunadat. Katika mambo yanaongeza upendo ni jinsi ya kumuita mkeo. Jinsi ya kumuita, so uite tu mama, sio mama, mama nani sijui. Tafuta jina zuri la kumuita mkeo. My mishmish, my chocolate, tafuta jina ambalo ukimuita mtoto ajisikia vizuri. Alafu tutumie na ile wanaita tarhim, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kaitumia, yani ile kukata. Kwa mfano mtoto wa kike anaitwa Fatuma, utamuitaje? Feti. Angalia mtoto anavyofurahi. Hii tarhimu hii kwa ajili ya kumdekeza mtu, Feti, Mwajei, na wewe naye kubakana mtabeka, Sidi, namna hii. Sijui ya Sheikh Nuruddin Kishki tunaikataje, atajua mwenyewe ameshehele kwa tuingia sasa. Naam. Ukiingia nyumbani mbusu mkeo, ukitoka nyumbani mbusu mkeo. Jamani, si vile alivyokuwa akifanya Mtume. Hivyo ukipigwa busu wewe ujisikira. Mtoto mdogo yule unaweza kumwimbia nyimbo zote ya dada ya dada ya, lakini alia tu, lakini ukipiga mkono mwa utaona mtoto ametulia chacheka cheka. Busu ina siri kubwa sana, takbir. Ha? Lakini sasa hii busu ili ipatikane kuna kitu lazima kiwepo. Sheikh Nuruddin, hivi sasa nyumba zina ukame wa mabusu kwa sababu Sheikh Masari. Sababu nini najua? Nyuso zimekaa hazina tabasamu. Uzuri wa sura ni tabasamu Masawe. Sio lipstick, sio gypsum, sio uzuri wa sura ni tabasamu. Ukiingia nyumbani pale unatabasamu, unaingia nyumbani kwa mkeo, basi atakuja moja kwa moja atakubusu. Lakini jisura kama limekaa vibaya, ukiingia pale a'udhu billahi minash shaitani. Kwa hiyo ili busu ulipate mwanangu, tabasamu. Alafu hapo unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Yahya ushaoa? Ili kusiwe na ukame wa mabusu, atabasamu. Ona hata mkipita kwenye mashirika ya ndege, kwenye mahoteli makubwa makubwa nini, yule mtoto anatabasamu kama vile ashakujua miaka 10 iliyopita. Welcome. Mtoto na wewe acheka cheka. Tabasamu bwana, mtu akileta tabasamu wewe wala hajakwambia tabasamu, akitabasamu na wewe tabasamu, kwa amekwambia utabasamu. Hii tabasamu ina balaa kubwa. Kwa hiyo ukiingia nyumbani ingia tabasamu, na wewe naye ameshehele uwe na tabasamu. Yaani wa umuman, kwa ujumla, kuna watu busu zao ni kwenye kitanda tu basi. Wewe huna haya kweli wewe. Yaani mtoto wa kike ukae muda wote huo na wewe ukae mwezi muda wote huo. Yaani busu kitandani tu. Mume gani wewe na wewe mke gani? Watu wanapigwa mabusu mpaka kwenye kisigino. Kuna mtu mmoja Jitu moja anaitwa nani yule? Waona mtu watu katika visa visa hivi. Si ni jabari jabari fulani hivi nani? Katika watu walikuwa wanawaua sana wanavyuoni, nani yule? Maana yule asema mimi nampiga busu mke wangu mpaka kwenye kisigino. Si ndo hao ndo kitu kama hicho. Yaani sasa ampiga busu mke mpaka kwenye kisigino. Sasa wewe si utampiga mpaka wapi? Wajua mwenyewe busu. Kwa hiyo kwa ujumla maisha ya ndoa jamani hayataki dharubu, yanataka kufanyaje? Yanataka ulaini, kuna yanataka atanazul. Kufanyaje nini? Down. Nasemaje kwa Kiingereza? Down nini? Ku cool down. Kwa sababu Kiingereza nakipata kidogo shirikishi mimi. Ku cool down. Sio hapana. Kwa hiyo la hayata ya adiktaturia, sio maisha ya kidikteta. Maisha ndoa, maisha mengine kabisa, sio ya kidikteta. Ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga, Sheikh Kishki, maisha ya kweli. Ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, ikiwa mbwai na iwe mbwai. Yaani maisha ya jino kwa jino, pua kwa pua, hayo si maisha ya ndoa. Na ndivyo watu wanavyoishi leo, na ndio maana pia talaka zimekuwa nyingi. Kila mtu mbabe. Wewe kama una digrii na mimi na digrii bwana. Kama waweza kununua kilo moja ya nyama na mimi naweza, hatuwezi kufika. Na malizia na hapa kisa. Kuna mtu na mke wake mmoja Khali, mume mmoja Khairia, waligombana kwa sababu ya pazia la sitting room. Mume anataka pazia jeupe, mke anataka pazia rangi ya waridi. Mume asema mimi ndio baba mwenye nyumba, patakaa pazia rangi nyeupe. Mke asema mimi ndio mama mwenye nyumba, patakaa pazia ya rangi ya waridi. Ugomvi ukaenda ugomvi kweli kweli. Lakini angalia yule mwanaume alivyokuwa akiishi na mkewe. Alipoona ugomvi umezidi hapa, na anajua kwamba ninachokitaka mimi ndio kitakachofanyika hapa, lakini hapana. Alileta tabasamu kwanza. Alitabasamu, ile hasira akaondoa, ile tabasamu kaeka mazingira vizuri. Alafu akaanguka mistari, maneno mazuri, akamwambia mke wangu, ana uhibbuk, mimi nakupenda sana, maihani, sitaki uwe mbali na mimi mke wangu, wewe ni muhimu mke wangu kuliko pazia. Kwa ajili hiyo mke wangu, kuanzia sasa hivi ana atanazal, mimi na cool down. Pale sitting room patakaa pazia la rangi ya waridi unalolitaka wewe mke wangu, hapa tukaa pazia la rangi nyeupe.
Takbir.
Tabasamu, maneno mazuri na kutanazuli. Mtoto wa kike aliangalia chini kwanza. Maneno yale kama nilivyosema, mtoto wa kike anaathirika na nini? Maneno mazuri, sio ubabe. Mtoto wa kike aliangalia chini mpaka ananyanyua uso hivi, machozi yanatoka, analia, akajitupa kwa nani? Kwa mumewe. Ndio mko ndani, leteni picha, ndio mshaoa sasa hapa na kule. Mwana sasa alia, ajitupa kwako, utamdaka, utamwachia ajipige na chini? Nawauliza nyinyi hapa, bwana harusi watarajiwa, wasikie kama watadakwa, utamdaka, utamwacha kweli? Masha akamdaka, akamweka kifuani, ikawa mtoto naye anasema maneno kwa muhtasari, asema nisamehe mume wangu, mimi haitakikani nikupinge wewe mume wangu, ilikuwa yatakiwa mimi nikubali tu. Sasa na mimi nasema kuanzia sasa hivi hapatokaa pazia ya rangi waridi ninalolitaka mimi, patakaa pazia ya rangi nyeupe nalotaka wewe mume wangu. Allahu akbar, Allahu akbar, ya salam. Namna hii ndio sasa. Pazia na mke wako aliye muhimu ni nani? Gari yako na mke wako, tuache pazia. Gari yako na mke wako, kipi muhimu? Semeni ule kweli. Kwa hiyo amevunja kioo pale, basi utamtia makofi kwa sababu amevunja kioo, umeasahau yote anayokufanyia. Mke ni muhimu zaidi kuliko kitu chochote babu. Mwisho kabisa, maisha ya ndoa yana raha, lakini pia hayakosi vidubasha dubasha, kwa sababu sisi ni wanadamu. Alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Allah peke yake. Kwa hiyo kuna mambo anaweza akajitokeza kwenye maisha ya ndoa, matatizo fulani, mkabishana bishana na nini. Kwa hiyo hapa cha kufanya Ni kutumia busara na kuangalia sababu mpaka ya kutokea ugomvi ni nini. Tuangalie sababu. Idha urifa sabab batala alajab. Ni kama vile ukienda kwa daktari unaumwa na tumbo, daktari hakupi dawa tu, unapimwa, unaangaliwa tatizo ni nini. Tatizo inatafutwa dawa ya kuondoa ile sababu ambayo inakufanya wewe ume na tumbo. Na hapa angalieni, yani kwa Waswahili wanasema tusiangalie tulipoanguka, tuangalie tulipojikwaa. Tunawapa hii ni ilaji katika matatizo ya nyumbani yakitokea, angalia sababu. Kama sababu ni wewe mwenyewe unachelewa nyumbani, acha bwana. Kama sababu ni wewe mke unachelewa kupika, wahi kupika. Mkishaijua ile sababu, basi mtafanya jambo. Na mwisho kabisa, tuishi maisha ya ku cool down. Ku cool down, tutafika. Hayo ndiyo maisha ya ndoa. Kwa leo tutaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.